Ibana mtazamaji wa Kaskazini Mix, mambo vipi? I hope uko poa, au sio? Asante sana kwamba unaendelea kuitazama Kaskazini Mix, lakini kama tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, ibana wewe ni mtu wetu wa nguvu kinoma noma. Lakini kama hujafanya hivyo, ingia tu pale YouTube, andika Kaskazini Mix, alafu kwa chini yake kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe pale. Ukiyabonyeza mara moja utakuwa tayari umekwisha kusubscribe, lakini pembeni yake pale kuna kengele fulani hivi itatokea. Ile kengele ukibonyeza mara moja utakuwa umeturn on notification, utakuwa wa kwanza kupata story zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa Kaskazini Mix. Instagram, Facebook pamoja na Twitter tupo pia kupitia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Na cha msingi wewe ni kuendelea kutembelea tu kwenye social network zetu ili uweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kina happen hapa Bongo Dar es Salaam, au sio? Bana, leo tuna exclusive interview na producer wa Harmonize anaitwa Bonga, na leo tumeamua kufika studio kwa ajili ya kuja kupiga naye story mengi sana tutayafahamu kutoka kwa Bonga. Bana, najua unajua kwamba kuna story ambazo zinaendelea kuhusiana na Harmonize kujitoa WCB, so kuna mambo mazuri pia ambayo tutayapata kwa producer Bonga. Vile vile pia kama unavyojua producer Bonga ni mmoja kati ya producer ambao walishafanya kazi na jamaa ambaye anapatikana pale WCB, tunamzungumzia Diamond Platnumz, au sio? Bana, kuna ukimya fulani hivi ambao umetokea kuhusiana na Bonga kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini pia yote hayo ambayo nakwambia utakuja kusikia majibu yake baada tu ya kuja kusikiliza interview ya Bonga ambayo tutakuwa tuko nayo kupitia Kaskazini Mix, au vipi? Mtu kwa nguvu, niko hapa na nipo kwa ajili ya kuweza kupa zile update zote, zile stories zote, ma exclusive yote ambayo unatazama Kaskazini Mix. Ya msingi endelea kubaki hapo po. Triple D President babake na Claray kama Kawis kama Dawis, niko na timu yangu nzima ya Kaskazini Mix kuhakikisha kwamba wewe tunakupa kile ambacho unakitaka. Endelea kuwa karibu na sisi, ndio maana kila siku tunahakikisha kwamba tuna keep kuwa busy kuendelea kuitazama Kaskazini Mix, na sisi tunakuambiaje, usisepe.
Yo, Bonga hapa, producer wa Better Sound. Natazama Kaskazini Mix. Usisahau kusubscribe YouTube channel yao na pia usisahau kwamba kuna bonge la interview nimefanya nao. Chao.
Ibana mtazamaji wa Kaskazini Mix, na kama jinsi tulikuambia kwamba leo tutapiga interview moja hapa na producer Bonga, moja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava, na kuna ngoma ambayo inafanya vizuri pia ya Harmonize inaitwa Inabana. Huyu producer ndo amehusika pia kuhakikisha kwamba ngoma za Harmonize zinakuwa ziko poa. Bonga, mambo vipi bro?
Fresh fresh kama kawa.
Mzuka sana, producer fulani hivi mnyamwezi sana.
Kawaida bro, unaelewa. Brandi.
Hivi we kujiita Bonga ilikuwaje kwanza mpaka ukaamua kujiita Bonga?
Kujiita Bonga. Bonga unajua kwanza ni kama kauli ilikuwepo tu toka kitambo kwamba ukimwambia mtu bonga ni kama ongea. Kwa sababu mimi nilikuwa najiita Hasa B. Nikaja watu wakanibachika wakaniambia jiite Hasa Bongo. Ikaja ikafika kipindi sasa nikaona kwa nini sijiite Bonga? Ndio ikatokea jina la Bonga hilo. Yeah.
Okay. Tujue kidogo labda safari yako ya kuwa producer kabla hujakutana na Harmonize ilikuwaje, ulianzia wapi hasa?
Safari yangu ya muziki imeanzia mbali sana. Toka kipindi niko Arusha, Nilikuwa nimeanza kufanya harakati hizo, nikaja nikahamia Tanga. Nilikuwa kwanza ni msanii ambaye naimba kabla sijaanza mambo ya producer. Kufika Tanga pale nikaanza kujifunza masuala ya production sababu nilikuwa na hizo idea. Nikajifunza mpaka nikajikuta nimefika Dar es Salaam kutokana na kazi zangu ninazofanya hapa na pale. Hivyo mpaka hapa unaponiona leo.
Okay, na safari ya kukutana na Harmonize ilikuwaje mpaka akakuamini na kuamua kufanya kazi na wewe?
Yeah. Nakumbuka tulikutana Sinza, kuna studio fulani hivi siwezi kuitaja jina. Yeah, kuna sehemu tulikutana, alikuwa anafanya kazi zake pia, umeona? Sasa ndo huku na huku akasikia biti zangu, akaelewa, akaona fresh tunaweza tukafanya kitu. Unaona, tukaanza kazi hapo. Hivyo tukawa mbalimbali mpaka ikafika kipindi tukawa tunafanya kazi. Yaani tukawa tunafanya kazi nyingi sababu alitokea kuniamini kama hivyo yani.
Okay, unahisi ni vitu gani ambavyo unavyo na vilimshawishi sana Harmonize kuamua kufanya kazi na wewe?
Huenda tu feelings ziliendana kutokana na muziki anaofanya yeye na production anayofanya mimi. Akaona huku naweza nikafanya naye kitu na akaona kwamba tuna chemistry, tumeelewana kwamba akiniambia fanya hivi fanya hivi tunamsikiliza, na nikimwambia fanya hivi tunasikilizana. So kusikilizana ndo kunapatikana kazi nzuri siku zote.
Okay, na tupate kidogo labda experience ya kufanya kazi na msanii mkubwa kama Harmonize kwa upande wako ikoje?
Yeah. Nashukuru Mungu sababu pia kufanya kazi na Harmonize amenifanya kwamba nimekuwa na experience kwa wasanii wengine wakubwa ambao ni zaidi yake. Kwa hiyo unakuta kama sikuwa natetemeka kama mwanzoni. Mwanzoni kipindi tuseme natoka kwenye aso, kutana na msanii mkubwa kwa unafanya naye kazi unasema du, Kwanza naanza namuelekezaje kwanza huyu? Inaweza kama unaelewa kitu unaona kama mwenzako kashakutangulia, afa anafahamika na watu. Hiyo kifupi ilinitesa sana hadi kuja kuzoea. Kwa hiyo nilipokutana na Harmonize amenitengenezea kitu ambacho sasa hivi naona kama fresh tu. Yeah.
Okay, na tujaribu kujua kitu kingine kutoka kwa Bonga. Before hujafanya kazi na msanii, ni vitu gani sana huwa unavizingatia kabla ya kuanza kufanya naye kazi?
Kwanza nakuaga, yani kwanza nikishakuwa najua nafanya kazi na msanii fulani, najua kabisa nafanya muziki gani, kwa naandaa kwanza kitu yenye feeling na yeye kwanza. Sababu unajua msanii ukimplay beat ndio inakuwa rahisi sana kupata ngoma kuliko akija na ngoma yeye inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo najua kabisa nikishamtengenezea mdundo msanii wa style akija nikimpa apendui, ndio inavyokuaga.
Ishatokeaga Bonga ukasample beat ya producer mwingine na ukampa msanii akafanyia kazi, kwako ishatokea hiyo?
Hapana, sijawahi kusample beat kwa kweli, ila sema inatokeaga tu ideas zinakuwa zinarandana kwa sababu muziki ndio huu unaozunguka kwenye dunia.
Kwa mfano labda akaja akatokea msanii anataka usample beat ya msanii mwingine ili afanyiwe, kwanza jibu lake linakuwaje?
Kwanza mara nyingi wanasema hit unatoka juu ya hit, lakini mimi sinaga hiyo tabia ya kusema hivyo kwa sababu mimi naamini kwamba akili yangu na upeo wangu bado ni ndo kwanza mchanga. Idea ninazo nyingi, naweza nika create vitu kama vile na likawa zaidi ya vile. Kwa hiyo ndo ninachoamini siku zote, ndio maana sipendagi kusample.
Okay, ngoma ya Inabana ni moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi inasumbua sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. Bonga kama Bonga, umehusikaje katika ile ngoma hasa?
Kama nimehusika kama producer ambaye nimeproduce ngoma ile, yeah, nimehusika kama hivyo.
Okay, na ni mara yako ya ngapi kufanya kazi na msanii ambaye ni wa nje ya Tanzania?
Mpaka sasa hivi kusema kweli nishafanya na wasanii wengi, japo nyimbo nyingine hazijatoka, ila Eddy Kenzo ni nyimbo yangu ya pili nafanya naye, nimemtengenezea mimi. Yeah.
Okay, na wakati unafanya kazi na Eddy Kenzo, ni kitu gani ambacho ulijifunza kutoka kwa Eddy Kenzo? Vile vile pia ukijaribu kuangalia combination ambayo ilikuwepo kati ya Eddy Kenzo na Harmonize, ni changamoto gani kubwa ambazo zilikuwa zinatokea wakati mnarekodi ngoma ya Inabana?
Yeah, kwa sababu wale ujue kwanza Eddy Kenzo na Harmonize nao pia wana chemistry, yani watu wametokea kuelewana, sababu kitu ukiona wasanii wamefanya nyimbo zaidi ya moja ina maana wana chemistry. Kwa hiyo mimi nilivyokuja kukutana nao, kwa sababu Eddy Kenzo kwa ufupi hakuingizia vocal kwangu, aliingizia vocal kwao, umeona? Kwa sababu baada ya kufanya naye nyimbo ile ya mwanzoni, Eddy Kenzo ndio akawa anasumbua nimtumie beat, tumie beat, akamtumia ndio ikapatikana ngoma hiyo, kwa alifanya kwao. Yeah.
Okay, na tuliona kuna, nimejaribu kutembea kwenye akaunti yako ya Instagram leo, nimeona umeposti picha ya Seven pamoja na Malaika. Kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi?
Seven naye yule ni DJ, ana project zake kama inavyojulikana ma DJ wengine. Seven ni DJ na project zake, kwa hiyo Malaika ni moja ya project yake. Kwa hiyo ndio hivyo ilichotokea. Yeah.
Okay, na kuhusiana pia na issue ambayo inaendelea kuhusiana na Harmonize kutaka kujitoa WCB au kashajitoa WCB, wewe unahisi kwamba kile ambacho amekifanya kinaenda kumletea mafanikio au kwa upande wako unaweza ukatoa comment gani?
Mimi sijui bana mambo hayo ndugu yangu.
Labda comment yote ambayo unaweza
Sijui Harmonize anatoka WCB, sijawahi kusikia hicho kitu.
kwa mfano labda akatoka, au unahisi kwamba atafanikiwa katika muziki wake au atafeli?
Kwa mfano vipi sasa? Mimi sijui hayo mambo mwanangu, yani sielewi kabisa kama kuna mambo ya Harmonize kutoka WCB.
Hata story hujasikia hata, kwa sababu Salamu mwenyewe pia ni moja kati ya watu ameshazungumza kwamba Harmonize kuna vitu ambavyo anataka kukamilisha ili kuweza kutoka WCB. Ukiwa kama producer wake pia najua kuna vitu ambavyo unavifahamu.
Ujue inabana ile project kipindi tuna rekodi, Harmonize akawa anasemaje? Hii ngoma ni kali sana, unajua? Sasa mimi nikashindwa kuelewa kwa nini inakuwa hivi. Umeona? Hayo mambo masuala mengine mimi wanangu mimi sijui kwa sababu mimi ni producer na rekodi nyimbo za wasanii kibao rafiki yangu, siwezi kuelewa masuala hayo. Wala sifuatiliagi vitu kama hivyo.
Okay. Na ulishafanya kazi na Diamond Platnumz, lakini kwa kipindi cha hapo katikati tunaona kama hujafanya naye kazi, kuna tatizo gani?
Nimefanya naye kazi. Nimefanya naye kazi Diamond. Na bado naendelea kufanya naye kazi kwa sababu kila siku namtumia beat anafanya. Nyimbo zipo, sema ndo bado hajaanza kutoa. Nashukuru Mungu, nadhani hata nyimbo karibuni hapa atatoa nyimbo ambayo nimefanya mimi.
Okay, na tukirudi pia kwenye couple ambayo inaendelea sasa hivi kati ya Seven na Lina, watu wa comment, kwa sababu Seven pia ni mshikaji wako wa karibu na uko naye kila siku mzee.
Mimi Seven sio mwanangu ujue.
Mimi Seven sio mwanangu. Seven anakuja kufanya kazi tu studio. Sasa mahusiano baba, mahusiano yao tena niingilie mimi. Mimi mwanangu unavyoona hata kwenye mambo ya media sipo sana. Kwa mimi ni mtu wa studio, mimi ni mtu wa kugonga midundo, kutoa mikazi tu.
Pito
Ah, ndio hivyo, ikifika zamu yetu inshallah tutafika na sisi.
Lakini ukiangalia labda kwa upande wa Seven jinsi alivyo na Lina, ukijaribu hata kuitathmini kapo yao, huoni kama kuna kitu ambacho unakiona hapo au hawaendani mzee?
Bwana, hao ni makubaliano yao ndugu yangu. Mimi sasa nikiingia kwenye mahusiano nitakuwa nafanya udaku sasa hizi hapa.
Lakini ukisikia Seven yuko na Lina au kama utajisikiaje? Ni mwanao pia ambaye uko naye studio and time napiga kazi.
Fresh. Fresh tu.
Sio? Okay, tujue vitu vingine kutoka kwa Bonga pia. E bana Bonga, tujaribu kumjua Bonga kiundani zaidi. Vitu gani ambavyo Bonga hapendi sana katika maisha yake?
Sipendi dharau, afu sipendi kumdharau pia mtu, kwa sababu mimi sipendi kudharauliwa na mimi sipendi kumdharau mtu. Napenda kuheshimu idea za mtu na mawazo ya mtu. Na sipendi fanyie hivyo vitu pia mimi.
Mwaka 2019 ni mwaka ambao wengi wametangaza mafanikio yao. Labda kwa we Bonga unaweza ukajivunia nini ambacho mziki umekupatia kwa kipindi chote ambacho umeanza kuproduce ngoma?
Ah, najivunia vitu vingi. Cha kwanza nimefanya kazi zimefika nyingine na nyingine zinaendelea kufika, na mwaka huu nimeandaa tu project zangu nyingi kali, ushaelewa. Na faida zake ndo kama hivi unavyoona mwanangu, tuna shine, maisha fresh sio kama zamani. Yeah.
Okay, na ukijaribu kuangalia kwa Bonga, tofauti ya maproducer hapa Tanzania kama Master J, P Funk, huwa ni watu gani ambao huwa unawaangalia sana kutoa maproducer hapa Tanzania?
Na Tanzania mwanangu sijaiona producer kumwangalia na kusema namhofia katika kazi. Bado sijaona hela. Wala wanafanya kazi nzuri kwa nafasi zao na mimi nafanya kazi zangu nzuri. Ndio maana hata unaona touch zetu zinakuwa tofauti tofauti sana. Yeah.
Okay, kwa wewe kama wewe unajifunza kupitia nani hasa kwa katika nani industry ambayo?
Mimi mtu ambaye nilikuwa namwangalia zamani sana alishakufa yule, alikuwa anamuita nani? Producer Roy ndio alikuwa anamfuatilia sana zamani yule, na Makochari. Yeah.
Okay, na kwa upande wako labda unahisi kwamba ukimya ambao upo kwa maproducer wa zamani ambao walikuwa wanafanya kazi nzuri lakini sasa hivi wanaonekana kama kumute, unahisi ni pressure ya maproducer ambao mmekuja sasa hivi na mnafanya wanashindwa kufanya kazi kama zamani?
Yeah, new generation ya moto bro. Watu wanapiga midundo kama wanaua. Hatari. Hatari. Kwa hiyo lazima ukae kidogo mkongo ujipange, uangalie da, naingilia wapi. Kwa sababu siku hizi yani hadi wasanii wenyewe wanapiga beat. Mambo yashakuwa serious ya.
Okay, na kwa upande wa Bonga, ushirikiano wako na maproducer wengine ambao ni mko kwenye industry moja iko vipi kwa upande wako, au labda unaga ushirikiano na maproducer wengine?
Mimi nashirikiana kama studio kwangu hapa Better Sound, niko na mwanangu anaitwa Young Legendary au Hunter, tuko naye tunafanya naye kazi. Sometimes yeye anapiga beat, mimi nafanya vocal na mix, mimi anafanya hivyo. Kwa hiyo unavyoona Bonga kazi zake nyingine zinapotoka ambazo zinaanza kutoka sasa hivi niko naye, tunashirikiana katika kazi. Kwa hiyo mimi producer yote akija kwangu tuna share idea fresh. Mimi ni mtu ambaye niko normal, yani niko normal na maproducer wenzangu, sinaga beef wala sinaga nini. Tunapiga kazi tu fresh, cha msingi kazi nzuri.
Msanii gani ambaye Bongo umetamani sana kufanya naye kazi lakini nafasi bado hujaipata?
Wasanii wengi nishafanya nao kazi. Kusema kweli, yani hivyo bado hazijatoka. Nashukuru Mungu katika watu ambao kwa nimetamani kufanya nao kazi sana toka niko mdogo ni Professor Jena, nilifanya naye. Kwa jambo la kushukuru pia.
Okay, na tujaribu kujua tena kitu kingine kwa industry ya muziki, wengi inasemekana kwamba wasanii wengi ambao ni wakubwa huwa wakiendaga studio hawatoi pesa katika kurekodi ngoma zao. Hii kitu ishakutokea?
Sio kweli. Sio kweli. Wanatoa bana. Wanatoa pesa. Sema tu unategemea na jinsi mwenyewe unavokaa katika biashara, sababu muziki ni biashara. Unamtengenezea mtu nyimbo asiache kukupa wakati anaenda kuingiza milioni za pesa. Ni uongo tu, labda kutokana na udhaifu wako mtu jinsi ilivyo.
Tokea msanii mkubwa anakuja afu anakuelezea shida kama hizo, utamsaidiaje?
Kama tuingie makubaliano hata makaratasi na nafaidika vipi? Yaani mimi nikutengenezee bure ukafaidika peke yako na mimi nafaidika vipi kama producer? Au mimi nikuja kufanya msaada? Biashara.
Okay, na jaribu kujua pia kuhusiana na project nyingine ambazo zipo ndani ya studio za Bonga. Harmonize kuna project nyingine ambayo anaifanya alafu si hatujui.
Sasa project ni msanii lazima awe na project siku zote tu.
Project zipo tu, yani zipo siku zote.
Okay, na tuseme kwamba kwa issue ya Harmonize labda katika kufanya collab na wasanii wengi wa nje, huwa Bonga labda unahusika vipi hasa? Jamaa huwa anakuchukua unaenda naye au ni zinatumwa vocal tu na unafanya naye kazi?
Ya, safari nyingine tunasafiri wote, nyingine tunafanya kiwa huko, lakini lazima kwamba hata kitokea msanii atafanya na producer yake, lakini mwisho wa siku naye pia Harmonize ataleta kwangu nifanye final, kwa sababu lazima alete kwangu niangalie kweli hapa kweli katendewa haki aliporekodi huko, hata kama sijarekodi mimi ndo ninavyokuaga.
Kwa mtu ambaye anatamani kufanya kazi na Bonga sasa hivi na anatazama TV yetu, anatakiwa apite process gani mpaka kukutana na Bonga?
Tafutani, kwa sababu mambo yote sasa hivi yako kwenye media, Instagram pale kuna namba yangu ambayo unanipata mimi direct, yani umpate mtu mwingine pale. Kwa mtu akishanifollow akiangalia pale pale anapata details zangu zote, anawasiliana, kuna kwa email hivyo.
Bana pamoja sana.
Shukrani mzee.